Kuangalia namna hii, saa ile taa imerudi, nikaona risasi zinalia, kila mtu anakimbia, hata mimi nilikimbia. Roho unajua ni moja sio mbili.
Kweli kabisa.
Nikaenda first floor, nikapata first floor, nikaenda second floor. Kwenda second floor, watu wanashuka chini, wanasema wako hapa. Mimi nikaingia first floor, nikakuta mjamaa ule alikuwa na hiyo kitu, sio Msomali, is not a Somali guy, he's an Arab guy. Nikamwona wazi, a strong built man. Akaniambia hii, mimi nikajificha. Kuficha namna hii, akabadilisha nguo mbele yangu. First floor akabadilisha nguo, akavaa maroon long sleeve t-shirt na jeans akavaa, akajificha mahali. Sasa mimi nikaingia kwa duka ile inaitwa ile ya viatu pale, yeah.
Bata.
Nika rescue na staff ya pale, tukaingia store tukakaa. Baada ya kukaa after 4 o'clock ndio tukarescuiwa nje. Sasa saa ile tunatoka nje, nikaona hata huyu jamaa ako na sisi. Sasa mimi kutoka nje nawaambia watu ni huyu, ni huyu. Polisi naye ananiambia haya, toka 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 hapa, tumewekewa umbwa.
Hebu ngoja kidogo, unasema kwamba huyu jamaa alifanikiwa kutoka.
Alitoka na sisi, alitoka na sisi, lakini hakukuwa na sisi.
Na amejaribu kuambia.
Saa ile sisi tunatoka na yeye akaingia group moja.
Anauliza kama ulijaribu kuambia askari.
Mimi namwambia kila mtu hapa, hata iko umbwa moja ilishika umbwa hii ya polisi ikashika matako ya mwanaume hapa.
Ongea na mimi. Ehe.